NTV Adhuhuri. Kwa zaidi ya miongo minne, Kenya imekabiliana na janga la virusi vya ukimwi, vita hivyo vikifadhiliwa pakubwa na Marekani. Lakini mwezi Januari mwaka huu, serikali ya Marekani ilisitisha ufadhili wake haswa kwa miradi ya afya iliyoathiri jinsi Kenya inakabiliana na maambukizi ya virusi vya HIV. Baraza la kukabiliana na maradhi na maambukizi linasema kuwa maambukizi ya virusi vya ukimwi yameongezeka hasa miongoni mwa vijana kati ya umri wa miaka 15 hadi 24. Mhariri wa NTV Bridget Ngana alizama kwa vijana wanaoishi na virusi vya ukimwi na kuangazia jinsi hali ilivyo sasa na hofu walionayo, huku sekta ya afya ikikabiliana na mabadiliko yanayotishia kurejesha nchi nyuma katika lengo la kumaliza maambukizi ya HIV ifikapo mwaka 2030. Tazama.
Kwenye ufuo wa ziwa Victoria, shughuli za uvuvi zimenoga. Kadri visiwa vilivyo kwenye ziwa hili visimamavyo imara, maji ya ziwa nayo yanatoa mandhari tulivu.
Kaunti hii ya Homa Bay ni mojawapo ya kaunti ambazo zimeathirika sana na janga la ukimwi hapa nchini, na ndio maana tumefika hapa hasa kuangazia jinsi huduma za afya za wale wanaoishi na virusi vya ukimwi hasa vijana vinaendelea baada ya kukatwa kwa ufadhili hasa kutoka nchi ya Marekani.
Kila Jumamosi katika hospitali ya rufaa ya Homa Bay ni siku maalum kwenye kliniki ya wagonjwa walio na virusi vya HIV. Leo ni siku ya vijana kufika kwa matibabu na nyongeza ya dawa za kupunguza makali ya HIV. Ni miezi 9 tangu serikali ya Marekani kusitisha ufadhili wa baadhi ya miradi iliyogusa sekta ya afya, mojawapo ikiwa ni fedha zilizofanikisha huduma kwa wagonjwa wa HIV. Patience, sio jina lake kamili, ni mmoja wa vijana waliofika kupata huduma za afya. Binti huyu ana uzoefu wa kituo hiki cha afya ambacho kimemlea katika safari yake ya kupambana na virusi vya HIV.
In 2011, sure, that's when I was mature enough to know what was going on, and that is when the doctors told me what was actually going on, where I was taking the drugs. But all through, I was taking the drugs since 2004. So when I was told that I'm taking the drugs because I'm HIV positive, it didn't really hit me that much because I didn't even see if it was such an obstacle or anything. I was just okay.
Japo amejikaza kisabuni, unyanyapaa ni zaidi ya ugonjwa wenyewe.
The stigma started in 2012 when I joined Form 1. It was a mixed school. My mom thought it would be safe for me there because I was going to school and then coming back home. So she thought that it won't affect me since I would come back home and take my drugs until somebody disclosed to the whole school about my status without my consent, that is. So me, everybody just told me like they knew about it, but I wasn't ready for it. So it was how they were treating me that affected me so much. So it felt like I didn't belong. Yeah, I didn't belong there. It's like it was a crime being positive all through.
Unyanyapaa ulimfanya Patience kuzikoma dawa za kupunguza makali ya virusi vya HIV.
I was diagnosed with meningitis. Then I was put in medication. At that point, I couldn't do anything for myself. I was wearing Pampers. I was being fed by a tube. My drugs were being given to me through my nose. Food was given to me through my nose. So after that, I wasn't even talking and I didn't walk for quite a while. I almost became crippled. My VL was high. Until today, it is still affecting me in the facility. Like every time the doctor sees my past medication, the way my VL used to be high, they think that I'm still doing the same things I used to do in the past, but it's not like that.
Patience anaeleza kwamba kuna wakati dawa anazotumia zilikuwa zimeadimika.
It was challenging. So me, I always just ask my mom, if they had cut them short, how are we going to do it now? Especially us who are taking it, we are facing the consequences we didn't pay for.
If again it is cut out, like we don't have the drugs, I bet it will be a crisis. A lot of people will die.
Tuko hapa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Homa Bay katika kliniki maalum ambayo inashughulikia wale wanaoishi na virusi vya ukimwi. Kliniki hii ikijengwa na ufadhili kutoka ughaibuni.
Na kwa serikali ya kaunti ya Homa Bay, kupunguka kwa ufadhili kuliathiri baadhi ya huduma zinazotolewa kwa wagonjwa walio na virusi vya HIV na kuwalazimu wajumuishe huduma za wagonjwa hawa maalum na zile za umma.
Homa Bay is actually one of the leaders in terms of integration. This is something we had started prior to even the stop work order. Of course, then the stop work order then made it an imperative.
We've tried to capacity build our healthcare workers so that if I walk to, let's say, county referral, I went to an outpatient, I would be able to be offered that service, be it going for my pills, be it going for HIV testing from the outpatient without having to be supported by that specific clinic for HIV.
Moja ya miradi iliyoathirika zaidi ni ile ya Dreams ambayo ililenga wasichana 40,000 wenye umri ya miaka 15 hadi 24 walio kwenye hatari ya kuambukizwa virusi vya HIV. Mradi huu ulikuwa unatekelezwa katika mataifa 10 barani Afrika, Kenya ikiwemo, na ulilenga kuwapa wasichana hawa ufadhili wa masomo na hata kimaisha kupitia biashara ndogo. Mpango huu ulisitishwa baada ya Januari mwaka huu.
The challenge that what we are now going to face is this 40,000 girls that we are running on a DREAMS project, because it was like we put them in an enclosure and Trump akakuja tu akafungua mlango, so all the birds flown away. Since January 26th, we have seen that program being dropped and these girls being handed over to the mainstream Department of Health, because initially these programs were partner-led. But since that cut, we have been able to activate our safe spaces within the facilities so that these girls can be retained. But we have not been able to continue offering those direct physical, financial, and food reliefs that these partners were supporting us with.
And I really applaud your courage. Si kila msee atataka aonekane.
Zaidi ya kilomita 200 kutoka Homa Bay tunakutana na Shalom Njunge. Yeye ni yatima aliyezaliwa na virusi vya HIV.
In that time watu hawakuwa wamejua, because my mom hakuwa amefichua hiyo siri kwamba she's positive. So alikuwa bado tu pale kwa bed, watu wanamshughulikia sehemu ya ugonjwa. So like mimi after kuzaliwa 2002 3 after he died, she died, hapo ndio ilikuja kujulikana. Utotoni pale hivyo kukunywa dawa ni ngumu, so inabidi unafinyiwa pia na vijiko, na unapewa na maji kidogo, unaenda ukikochiago unaambiwa. So pale nikifika class 7 hapo 8 nilikuwa nimeanza kugain knowledge hapo class 6, so nilianza kupeleka classes pole pole, wananiambia si virus mbaya kwa sababu za kuzaliwa nayo, though walisema they are two different. Hakuna ile ya kuzaliwa nayo na ile ya kujitafutia. Unaona sasa, so hapo ndo nilianza kulearn, kaanza kupelekwa step by step hapo class 7 8, ikakuwa ni ngumu kutake in.
Sawa na Patience, Shalom pia anaeleza kuishi katika hali ya unyanyapaa.
Wenyewe tukiwa boarding, people will talk you, pia your classmates, my age mates, ile love ile kabla ya kushow love wanakushow yani wanaweza kuweka kando. So in high school ndo ilibidi nimejiaccept, nikasema hata sitaki kuwekewa dawa tena na nurse. Nilikuwa naziweka kwa desk.
Shalom na wenzake wanalazimika kulipia baadhi ya huduma walizokuwa wakipata bila malipo katika hospitali ya rufaa ya Nakuru.
Hata ni juzi juzi tu, hata mimi nikiendea za mine sikuwa na hiyo 200 shilling. Lazima ukienda facility lazima you give out that 200 shilling. Na unaona kama saa hii job zimekuwa ni ngumu kupata, hardship, unaona kama kuna job napata kuna kale kaugumu fulani.
Kuna service watu walikuwa wanapewa kama hizi unga za uji za keep watu strong, hata watoto. Kuna zile peanuts, kuna vitu kama hizo back then zilikuwa zina work on very well.
Kulikuwa na mafunzo mengi sana, tulikuwa tunashikanishwa mayouth. Till hiyo time yenye tulikuja ku break hiyo silence ati sasa hiyo CC imehamishwa ikakuja casualty. We ilituguza, hatupendi publicity kwa hii shughuli. Sasa kitu ya kwanza unajiuliza sasa, huko tumepelekwa, so kumaanisha dawa tunakuwa tunapatiwa hadharani. So ukienda na jirani yako ameenda kuchukua dawa fulani na amesikia fununu dawa fulani zinachukuliwa mahali fulani, alafu akuja kupata hapo, kwa sasa tutabaki aje?
Most of them are saying it's good we pay the 200 than miss the medications. Those that we are continuing to sensitize and show them the importance of continuity of medication. However, there are those few who may not afford the service charge, but we normally waive them because we can't allow people to go out of medication simply because they could not raise the 200.
Kadhalika, zaidi ya watu 40,000 waliokuwa wakishughulikia wanaoishi na virusi vya HIV pia walipoteza ajira. Janet, siyo jina lake halisi, alifanya kazi kama mama mwelekezi wa kina mama walioishi na virusi vya HIV. Janet, ambaye pia anaishi na virusi hivi, alikuwa kielelezo kwa kina mama walioishi na virusi vya HIV na kufanikiwa kuzaa watoto wasio na virusi hivi.
Wakati tulisimamishwa end of January this year, ilikuwa na mshtuko mkubwa sana, sababu kwanza tulisikia kwamba dawa hazitakuwa, kazi zimeisha, so iliharibu mambo mengi kisaikolojia, na hata ikafanya wengine ambao walikuwa wanakuja hospitali wakawacha. Kuna wale ambao bado walikuwa na watoto wadogo, na kuna dawa ambayo watoto hutumia ya kuzuia maambukizi haikuwa inapatikana wakati huo, ilipotea kwa kipindi fulani. So hapo katikati kuna mama ambaye aliweza kukosa na hakufuatilia like apige simu ama aulize atafanyaje, alirudi tu nyumbani. As we speak, tuliporudi last month tulipata mtoto wake ameconvert, amekuwa positive, na ni mtoto ambaye alikuwa negative tangu akiwa mdogo. Saa hii anaenda kufika miaka 2, ameturn positive akiwa mwaka na nusu.
Janet anahofia hatma ya watoto wachanga waliozaliwa bila virusi vya HIV na vijana wanaoishi na virusi hivi baada ya mabadiliko yaliyoshuhudiwa.
Tumezoea matibabu, dawa hizi tunakunywa kila siku na tunajua impact ya kuacha. Ukiwacha itakuwa na resistance hata kama utarudia baadaye, ama utaanza kupata magonjwa tegemezi na mwishowe ufikie kiwango cha AIDS. So tulikuwa na wasiwasi wa kupoteza maisha mengi sana, wasiwasi wa maambukizi, wasiwasi hata ya watoto ambao watakuwa mayatima. Tuli encourage mpaka wale wajaolewa waliolewa, kwa sababu walikuwa wanaogopa hali yao ya HIV. Sasa tulianza kufikiria hizi ndoa ambazo ni labda za discordant, wale ambao hawana virusi, labda mmoja ana virusi mwingine hana, itakuwaje? Hiyo ndoa itadumu?
Pindi tu tangazo la kusitishwa kwa huduma za USAID kutoka kaunti ya Nakuru ilipoteza robo ya rekodi za watu walio na virusi vya HIV ambao kwa jumla huwa watu 48,000.
After the disruption, there was a drop of about 10,000, which we could not account for at that moment. But over time, we have been able to recover them through phone calls. And now the clients have absorbed the shock, they are coming back. And therefore now we are almost 100% of our numbers. There was no time to prepare the clients themselves. So they could come to the places they are used to and only get padlocks. And it was a shock. Actually, it was a shock to everyone, to the health system and to the clients.
Baraza la kukabiliana na virusi vya HIV na maradhi husika NSDCC lilitoa tahadhari kuwa ongezeko ya maambukizi ya virusi vya HIV hasa kwa vijana linatokana na wao kushiriki ngono mapema.
Okay, infections ziko most probably Hapa hivi sana kwa drugs. Unaweza tumia the same needle, mshare the same needle. Siwezi, huwezi jua my status juu sijatoka out. Moment umetumia ile needle, hata unakuja unakuwa infected. Unakuta ile highness ndio inakudrive. So whenever you get a lady, you speak your vibe, aki sink in, ni hivyo.
Why I feel the infection is many on our side, that those people, maybe they contracted them through sexually, yeah? They got it sexually. So now they say, since alipewa na yule msee, yeye pia anataka kupeana. So you see, that mentality is bad because she ends up killing even the innocent people who are not involved in that kind of stuff.
There is unacceptably high levels of unprotected early sexual debut that is taking place among these young people, and it's a worrying trend for us, and therefore inevitably contributing to this high number of HIV infections. Testament to this, in the year 2024, we had 240,000 pregnancies taking place among children and young people aged between 10 and 19. 240,000. That loosely translates to around 660 pregnancies per day between occurring among children between 10 and 19.
Tangu mwaka wa 2020, NSDCC imekuwa ikikabiliana na tahadhari tatu zilizokisiwa kuchangia maambukizi ya virusi vya HIV kwa vijana, hizi zikiwa mimba za mapema na dhulma za kijinsia na kimapenzi. Ripoti ya NSDCC ya mwaka huu inasema kaunti za Migori, Nairobi, Kisumu, Homa Bay, Siaya, Busia, Kakamega, Kiambu, Nakuru na Bungoma zilichangia asilimia 65 ya maambukizi mapya ya HIV kwa vijana wenye umri kati ya miaka 10 hadi miaka 19. Kufikia Disemba mwaka wa 2024, watu zaidi ya milioni 1.3 wana virusi vya HIV, huku visa vipya vya maambukizi takriban 20,000 vikirekodiwa kwa wakati huo huo, na vifo zaidi ya 21,000 kutokana na ukimwi vikiripotiwa. Kaunti ya Nairobi inaongoza kote nchini na zaidi ya watu 150,000 wanaoishi na virusi vya HIV, Kisumu ikifuata na watu zaidi ya 110,000. Homa Bay inashikilia nafasi ya tatu na zaidi ya watu 100,000 wanaoishi na HIV, ikifuatwa na kaunti za Migori, Siaya, Kiambu na Mombasa. NSDCC inaonyesha kuwa kaunti kame za Wajir, Isiolo, Samburu, Garissa, Mandera, Baringo, Marsabit na Kilifi zinaongoza kwa maambukizi ya virusi vya HIV kwa kina mama wajawazito kwa watoto, ikiwa juu ya asilimia 20. Hii ni zaidi ya viwango vya kitaifa vya asilimia 9.3.
Baada ya kuzungumza na vijana ambao wanaishi na virusi vya ukimwi kaunti ya Nakuru na hata hapa kaunti ya Homa Bay, nimeweza kuona tofauti kubwa jinsi huduma za afya katika kaunti hizi mbili zinaangazia maswala ya wale ambao wanaishi na virusi hivi vya ukimwi, hasa vijana hawa ambao kwa sasa takwimu zinaonyesha kuwa ongezeko za maambukizi za HIV zinaendelea katika kitengo hiki.
Kwa sasa huduma za kudhibiti maambukizi ya HIV zimesitishwa, hasa kwa vikundi vilivyoonekana kuchangia kwa ongezeko ya maambukizi.
We know that there are currently about 191,000 female sex workers in this country. We have about 61,000 men who have sex with men. We have about 26,000 people who inject drugs. And we have about 6,000 transgender people. So the prevalence among female sex workers is almost 10 times as high as the general public. The prevalence amongst men who have sex with men is almost 6 times because it's about 19%. The prevalence amongst the people who inject drugs is almost 4 times because it's about 12%. And then the prevalence again among transgender people is about 6-7 times because it's about 21, 22%. So you find that if you do not have programs that are addressing, that are stopping infections among these key populations, because these key populations also interact with the general population. We do know that a fair number of, for example, men who have sex with men are also married with families.
And stigma Is the driver of new HIV infection because people do not want to know their HIV status. Ministry of Health has availed HIV test kit, HIV services, but still around 5% of the population do not want to know their HIV status. And so Fisherfolk program, they are also, because of the work that they do, they also had a high risk of HIV transmission. But Fisherfolk programming is a prevention program. But now if a cut on prevention has been taken away, it's now calling upon us to activate our outreach programs to the beach management unit so that we support them, because we have seen the routes for HIV transmission are in the beach management units. We've also done flexi hours for adolescents and young people living with HIV so that they can continue to get care and services in these facilities during the weekends. And we're also doing what we call differentiated service delivery for these adolescents, where adolescents in schools and colleges, we give them their medication for that duration that they will be in school until they get a break is when they come back to our clinic.
Kando na kujumuishwa kwa huduma za HIV na huduma zingine hospitalini, kuna msukumo wa kuhakikisha virusi vya HIV pia viko kwenye bima ya afya ya kitaifa ya SHIF.
As a county, we work very closely with the Council of Governors, and we've been lobbying for various forms of support. So, for example, one of the areas we're interested in is SHA coverage. Right now, we don't have comprehensive care for HIV under SHA. So that is something that will bring in resources and that can support people.
Kenya pia itashiriki kwa majaribio ya chanjo ya Lenacapavir ambayo itasaidia na kinga dhidi ya virusi vya HIV kwa kudungwa mara mbili kwa mwaka. Chanjo hii ikitarajiwa kupewa kina mama wajawazito na wanaonyonyesha walio na virusi vya HIV.
By the year 2027, we'll be having this annual 2 doses available in Kenya at a price of less than 6,000 Kenya shillings, so that we can be able to afford, even from the commercial outlet. You can actually be able to walk in, even to our pharmacies and be able to buy. It does not prevent you from getting the other sexually transmitted infections, which you expose yourself to when you have unprotected sex. And it also does not prevent you from getting pregnancy. It's not a contraceptive.
Ultimately, our success must be measured by the impact on the people we serve. Reducing the impact, the burden of HIV, TB and malaria, building stronger systems for health, and delivering on the promise of health and well-being for all.
Kenya inatarajiwa kuafikiana na Marekani juu ya mfumo wa ufadhili wa huduma za HIV nchini katika siku zijazo. Kwa Shalom, anatumai kuwa mianya iliyowekwa na kusitishwa kwa ufadhili itazibwa na suluhu zitakazojumuisha matakwa yao kama vijana walio na virusi vya HIV.
Mi mwenyewe I'm positive and I'm glad kwa sababu I was born with it. So it's up upon me kujiaccept. And na ningependa kila mtu pale nje, ni siri yako, ni hatukatai, ni siri yako, weka youth, weka mzazi, it's up to you. Jiaccept, give in, umekubali, show energy, show potential. Mi niko hapa kwa sababu enyewe nahitaji tukuwe strong na tuweze kufight it. I'm much confident kwa sababu I know I can touch somebody's heart. Huyu mwenye anaweza guza heart yake, anaweza ongelesha mwingine hivyo hivyo, and we can create a good society. One mind hivyo, one root hivyo, na tunaweza saidiana.
Bridget Ngana, NTV.